Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuendelee kuzungumza michezo. Tunaelekea pia kwenye tukio kubwa sana la Afrika, tukio la kushuhudia pia mechi ya African Football League na mwendelezo wake. Sasa tutazungumza mengi sana kupitia kuelekea kwenye tukio hilo, lakini kubwa ni kuyapitia magazeti ambayo yameandikwa siku ya leo, hususan katika upande wa kurasa za michezo na burudani. Magazeti yako hapa. Tukianza kulikamata moja kwa moja gazeti ya Habari Leo michezo, ambao wenyewe wameandika taarifa kubwa sana hapa kwamba vigogo wa soka kutua da leo. Vigogo wa soka kutua da leo, imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia serikali yaionya TFF kuhusu Taifa Stars. Serikali yaionya TFF kuhusu Taifa Stars. Onyo gani ambalo serikali wametoa kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF? Utapata hapa kujua, lakini kwa uchache ni kwamba mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania Ali Mayai Tembele ametaka shirikisho la soka la Tanzania TFF kurejesha utaratibu wa kuwajulisha mashabiki wa soka Tanzania juu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo serikali yaionya ya TFF kuhusu Taifa Stars. Lakini pia kuna taarifa ya Mwakinyo aporomoka ubora ndondi. Bondia Hassan Mwakinyo majuzi hapa amefungiwa kujihusisha na ndondi kwa takriban mwaka mmoja na faini juu. Sasa madhara yake ni kwamba Mwakinyo aporomoka pia kwenye ubora wa ndondi kutoka nafasi ya 90 hivi mpaka nafasi ya 105. Nafasi ya 90 mpaka nafasi ya 105 kwenye uzito wake. Lakini pia Johari azindua tamthilia ya Lawama, ukurasa wa 21 utaupata undani wa taarifa kuhusiana na tamthilia ya Lawama. Ukisikia jina tu la tamthilia unaweza ukahisi ni rahisi kwa sababu tumeishi katika maisha ya kulaumiana. Johari azindua tamthilia ya Lawama. Iko vipi? Basi utapata kwa uzuri ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo michezo. Lakini pia Samia awapongeza JB Fina, ukurasa wa 23 utakuja pia na undani wa taarifa. Lakini gazeti Nipashe michezo, kwa Mkapa kamili asilimia 99, kwa Mkapa kamili asilimia 99. Pichi imekaa katika mazingira ambayo ya kila mmoja anaona kweli pichi imesimama, pichi kweli kweli, na unaambiwa ni asilimia 99, bado asilimia 1 kukamilisha uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Lakini kuna taarifa ya Yanga kuitumia mechi Simba kuimaliza National Al, Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dayari zao. Gamondi benchi nzima lila ufundi kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dayari zao. Simba wanasema kwamba hii haiwahusu, lakini Yanga wanasema hii inawahusu. Wanakwenda na dayari pale kuitazama National Al kwa ajili ya kuitumia hiyo mechi kuimaliza National Al ambayo watacheza nao katika hatua ya makundi. Lakini pia kuna taarifa ya Firi, mkataba mnono Simba, imeandikwa pia kwa uzito hapa, utapata undani wa taarifa ukurasa wa 23, habari zote zina mwendelezo wake. Lakini kocha afikiri Messi kustafu, ukurasa wa 22, utapata pia undani wa taarifa hiyo. Lakini pia gazeti Uhuru, ukweli daima michezo, Yanga hii noma, wadau wafunguka, wamtaja Mayele, Gamondi apewa 5. Hii Yanga ni hatari, Yanga noma. Na habari picha pia inaonekana Fiston Kalala Mayele kwenye habari picha akiwa ametambulishwa pale Pyramids kipindi kile. Yanga hii noma, wadau wafunguka, wamtaja Mayele, Gamondi apewa 5. Lakini pia kuna taarifa ya Dr. Ndumbaro atoa maagizo, utayapata pia maagizo yaliyotolewa na Dr. Ndumbaro. Lakini pia Manchester City West Ham United vitani, White ajifunga Arsenal, ukurasa wa 22. Utapata undani pia wa hizi taarifa. Ronaldo aipaisha Ureno, ukurasa wa 22. Mshambuliaji Cristiano Ronaldo juzi alifunga mabao mawili wakati timu yake ya taifa Ureno ikiibuka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Bosnia. Ronaldo aipaisha Ureno, utapata undani wa taarifa. Gazeti Majira kubwa zaidi, Mwinjuma awaita mashabiki kwa Mkapa kushuhudia African Football League, Simba Sports Club kumaliza ufalme wa National Al. Imeandikwa pia kwa uzito, Gamondi ana jambo lake dhidi ya Azam FC. Utapata pia undani wa taarifa kile ambacho kinaendelea. Mambo ni mengi na yanazidi kushika kasi kupitia kurasa za michezo na burudani. Lakini pia Tuna taarifa nyingi pia na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanaspoti. Wao ni mahususi kabisa kwa ajili ya zile habari za michezo of course na habari za burudani. Kubwa zaidi wameandika full mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo National Al waweseka da, mambo ya moto, full mziki mwanangu, Simba wamejiseti, National Al wamejiseti, tunasema ni full mziki mwanangu. Shughuli itapigwa Ijumaa hii pale uwanja wa Mkapa. Lakini pia kuna taarifa ya kwamba mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Njia gani ngumu kwa mastaa wa klabu ya Young Africans? Utaipata pia kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna taarifa ya bosi mpya Man United kumbeba fundi wa kusajili. Nayo pia imeandikwa hapa. Taifa Stars ni mali ya nani? Taifa Stars ni mali ya nani? Wanauliza hapa. Mwandishi anauliza Taifa Stars ni mali ya nani? Ni mali ya serikali? Ni mali ya TFF? Ni mali ya mtu mmoja ama ni mali ya umma, mali ya mashabiki wa Taifa Stars ama mali ya wazalendo Tanzania? Taifa Stars ni mali ya nani? Gazeti hili pia limehoji hapa, gazeti Mwanaspoti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kule kwa jina ni moja tu ambalo tunalitumia kule kwa maana VOT_media. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki kupitia channel yetu ya VOT Media hapa YouTube channel yetu. Turn on notification kwa kwanza kupata taarifa zetu. Nyuma ya kamera yuko Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya. Asante. Enjoy, uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.